Makosa hutokea maishani ikiwa ni sehemu ya maisha. Makosa huwafanya wengi kukata tamaa ya maisha na kujiona kwamba hawana cha kurekebisha ndani ya muda uliobakia, huku wengi wao wakitamani kuzaliwa upya na kuanza upya maisha haya. Lakini hii leo kwenye mjadala tutapata tiba ya kisaikolojia ya kuangazia jinsi ya kutumia makosa kama fursa. Karibu sana. Kama umewahi kufanya makosa bwana, leo inakuhusu sana. Mimi ni Samson Charles, niko na William Bhoke ambaye ni mwana saikolojia huyu. William, karibu sana mkuu.
Asante sana.
Unajua bwana, watu wanafanya sana makosa, na ukweli ni kwamba mtu anasema anatamani azaliwe upya, aanzie pale alipozaliwa, asifanye haya. Inafikia hiyo stress, si ndio?
Ni kweli nafikia hiyo hatua.
Okay. Kwa nini tunasema mtu anaweza akatumia makosa kama fursa?
Ni watu wachache sana wanaoyatazama makosa kama fursa, lakini ulimwenguni kote unapowasikia watu wamefanikiwa ama watu waliofanikiwa waliyatazama makosa kama fursa, kwamba kosa unapolitazama kama fursa unapata fundisho la kuweza kukufundisha katika maisha yako. Nitatoa mfano mmoja ambao ni wa mwanasayansi maarufu sana ambaye aliwahi kufanikiwa duniani na dunia inafahamu mchango wake. Huyu anaitwa Thomas Edison. Thomas Edison wakati akiwa darasa la pili, walimu wake walimrudisha nyumbani. Walipomrudisha nyumbani, walimwandikia kimemo ambacho alimpelekea mama yake. Alipompelekea mama yake kile kimemo, mama yake baada ya kukisoma kile kimemo, wale walimu walikuwa wameandika kwamba mwanao hana akili, mrudishe nyumbani asiwasumbue walio na akili.
Do.
Mama yake Thomas Edison aliposoma ile barua ama ujumbe ule wa walimu alilia. Thomas Edison akamuuliza mama, mama, kwa nini unalia? Mama yake hakutaka amkatishe tamaa Thomas Edison. Mama yake akamwambia, mwanangu, walimu wamesema una akili sana, kwa hiyo niwe nakufundishia hapa nyumbani. Baada ya hivyo, mama yake Thomas Edison alianza kumfundisha Thomas Edison. Watu wanaofuatilia mafanikio ya Thomas Edison, baadaye Thomas Edison ndo alikuja kuwa mvumbuzi wa hizi balbu za umeme tunazozitumia.
Naam.
Zilivumbuliwa na huyu Thomas Edison. Na Thomas Edison katika kitabu chake akasema, kosa ni fursa katika maisha. Sio Thomas Edison tu anayelitazama kosa kama fursa. Bilionea na mwenyekiti wa makampuni ya IPP Hyatt, Dr. Reginald Mengi katika kitabu chake cha I Can, I Must, I Will anasema nalitazama kosa kama changamoto na nalitazama kosa kama fursa yangu kufanya jambo jipya. Kwa hiyo huwezi ukagundua kitu kipya katika maisha kama haujafanya kosa. Mchezaji mzuri wa mpira anayekuwa maarufu na anayeweza kucontrol mpira vizuri ni yule anayefanya kosa, baadaye akagundua kwamba hapa nimefanya kosa na akajirekebisha.
Sasa.
Popote pale unapo kwa yeyote yule aliyewekeza biashara asipopata hasara, huyo hawezi akahesabu kama ana mafanikio.
Sasa.
Ndivyo ilivyo, kwa sababu kosa pia ni mtaji katika maisha na hasara ni mtaji katika maisha, na hivi vitu huwezi ukavitenganisha.
Okay.
Na ni kama usivyoweza kutenganisha furaha na huzuni katika maisha. Ni vitu ambavyo vinatokea, uwe unaishi, uwe una uwezo, uwe hauna uwezo, uwe uko katika hali gani, uwe hauko katika hali gani, lazima utajikuta unakuwa katika hali ya huzuni na unakuwa pia katika hali ya furaha. Sasa issue inakuja kwamba Waafrika hususani wa Tanzania wanapofanya kosa, mtu anajuta kwamba nimefanya kosa, anaishia kwenye kujuta, lakini hajifunzi. Yaani kosa ni fursa kama utajifunza kulingana na kosa ulilolifanya.
Okay.
Hapo ndipo inapogeuka kuja kuwa fursa. Yaani ukafanya kosa, ukagundua hili ni kosa, usijute, lakini jifunze kulingana na lile kosa ulilolifanya.
Sasa.
Unaweza ukaniuliza swali kwamba kwa hiyo tuendelee kufanya makosa ili tujifunze?
Aha. Aha. Aha.
Hapana.
Siwezi kukwambia kwamba endelea kufanya kosa ili ujifunze fursa mpya.
Ili ujifunze.
Hapana.
Okay.
Ninachoweza kusema ni kwamba unapojikuta umefanya kosa, kwa sababu kosa unaweza ukalitenda pasipo kudhamiria, lakini kosa kubwa ni lile unalotenda kwa kudhamiria kufanya kosa.
Kosa.
Hilo ni kosa. Lakini lile kosa ambalo umelitenda pasipo kufahamu kwamba hili ni kosa, hilo si kosa. Hiyo ni fursa mpya kujifunza jambo jipya.
Unazungumza hapa, kuna wanafunzi tunasikia wengine wanajinyonga baada ya matokeo. Kuna matokeo, kuna makosa kwenye mahusiano, kwa watu wanadhuriana, watu wanapagawa na kadhalika. Unadhani kila kosa lina fursa ya kujirudi, kila kosa lolote lile?
Umeniuliza vizuri. Nianze kwa upande wa wanafunzi. Ben Carson alikuwa mwanafunzi ambaye alionekana kwamba hana akili sana kuliko wanafunzi wenzake. Na hata walimu walifahamu kwamba Ben Carson hana akili, walitokea kumchukia. Na wanafunzi wenzake Ben Carson walitokea pia kumuona Ben Carson kama mtu ambaye hana akili. Lakini walichokuwa hawakifahamu ndani ya Ben Carson ni kwamba Ben alijua kwamba hapa ameonekana kama mwenye makosa, lakini alichokifanya alijifunza kutokana na ule mtazamo ambao watu wanamtazama. Akasema kama watu wananitazama ninakosa, lakini mimi sasa ninachotakiwa kukifanya ni hiki hapa. Ben Carson akaanzisha juhudi za kusoma kwa bidii. Na ndipo tunapokuja kugundua kwamba Ben Carson ndo daktari wa kwanza duniani kufanya upasuaji wa watoto mapacha waliokuwa wameungana.
Sawa sawa.
Ben Carson alitumia kosa kwenye maisha yake ya shule kama fursa ya kujitafakari upya. Umeongelea issue ya kukata tamaa. Ndio, dunia inapita katika mabadiliko ambayo yanaenda kwa kasi sana, na kitu ambacho kinawafanya watu wengi pia wakate tamaa ni baada ya kuona kwamba makosa yao hayawezi yakarekebika. Issue ni kwamba kuna fursa, kuna fursa ya kwanza, kuna fursa ya pili, kuna fursa ya tatu, kuna fursa ya nne na kuna fursa ya tano. Mtu anapokosa fursa ya kwanza, akakosa fursa ya pili, akakosa fursa ya tatu, anaamini kwamba hawezi kuiona kesho. Anakuwa ameiacha fursa inayofuata ambayo ni fursa ya nne. Ninachomaanisha ni kwamba unaweza ukauvuka mlima wa kwanza ukawa hauna mafanikio yako, ukauvuka mlima wa pili ukawa hauna mafanikio yako, ukauvuka mlima wa tatu ukawa hauna mafanikio yako, lakini mlima wa nne ndo ukajikuta una mafanikio. Kuna mtu mmoja alikuwa anachimba dhahabu. Alipochimba dhahabu akafikia hatua ambayo amekaribia kuipata ile dhahabu, akakata tamaa. Kumbe alikuwa amechimba tuseme majembe 99, bado jembe moja apate ile dhahabu ilipokuwa imejificha.
Bado jembe moja.
Alipofika jembe la 99 akakata tamaa.
Sasa William, muda unanitupa mkono.
Naam.
Hebu sasa malizia kwa hii dakika moja iliyobaki. Kwa watu wote ambao wameshatenda makosa, wanajia na mawazo mabaya kichwani, wafanyeje ndani ya hii dakika moja hapa kwa kumalizia kabisa?
Ya awali ya yote, hakuna mwenye kosa. Kila binadamu anakosa, yeyote yule.
Naam.
Lakini unapolitazama kosa lisizibe ndoto yako ya kesho. Kesho yako ni nzuri kuliko jana yako. Unapoamka asubuhi, usifikiri kwamba kosa ulilolitenda jana na kesho litajirudia. Unapofikia hatua ya kuliona kosa kama hatua ya kukufanya unyong'onyee, usihisi kwamba pengine ni mwenzako amekosea kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi. Nachoweza kukupa, mpe nafasi ya pili. Hebu tujifunze kama mkulima. Mkulima anapopanda mbegu zake za mazao chini, huwa hana uhakika kwamba hii mbegu itaota au la.
Au la.
Hana uhakika kama mvua itakuja nyingi ama haitakuja nyingi. Hana uhakika kama kutakuwa na kiangazi, lakini anakuwa na neno moja, matumaini.
Sawa sawa.
Unapokuwa na matumaini katika maisha yako, tafasiri yake ni kwamba hata ukifanya kosa, matumaini ya kufundisha kwamba kuna fursa ya kwanza, kuna fursa ya pili na fursa ya tatu.
Instagram hivi unapatikana kwa jina gani?
Ya, kwa kweli kwa bahati nzuri mimi napatikana Facebook tu.
Unaitwa nani Facebook?
William Bhoke. Na hapo natoa mafundisho ya hapa na pale.
Sasa William Bhoke.
Wakaribie watu ambao wana maswali na maoni, watanipata.
Watakupata bana. Asante sana. Bwana William Bhoke vile vile ni mwandishi wa vitabu. Unaweza ukaingia katika ukurasa wetu wa Facebook unaitwa eatv.tv ukakutana na kitabu chake ambacho kinaitwa Siri ya Kufanikiwa. Ukurasa unaitwa eatv.tv, kuna maelezo mengi sana pale ambapo kitabu cha William utakipata. Basi ndio hivyo bwana, usijute kama umefanya makosa kama ulivyomsikia William. Mimi ni Samson Charles, kumbuka huwa tunaonana hapa kwa nguvu za Mungu. Sema na iwe hivyo, tutakutana wakati mwingine.